Ndugu mtazamaji wangu, kwanza ni kushukuru wewe ambaye siku zote unakuwa karibu na mimi na kuhakikisha kwamba unanipa support ya kutosha na siwi mpweke katika kuhakikisha kwamba ninakupatia update hizi na wewe unaweza kuzipokea na unaweza kugeni kitu fulani kutokana na vitu ambavyo vina happen kwa mastaa Bongo na nje ya Bongo. So tusipoteze muda, tuende directly kwenye issue ambayo imetufanya tukutane hapa, ambapo hapa leo nakutanisha wale wanadada ama wamama wawili, ambapo namzungumzia Zari the Boss Lady na Tanasha Donna. Basi tunajua kabisa Zari the Boss Lady bana ni yule mwanadada boss kabisa lady, ambapo mwenyewe anaamini ana mkwanja, anaamini ana mijumba, anaamini ana pesa za kutosha. Lakini pia tunamshindanisha na yule mwanadada, na sio kumshindanisha, bali tunakuja kuzungumzia kitu gani ambacho kime happen kati ya Zari the Boss Lady na Tanasha Donna, kwa sababu kuna mambo mengi sana yameweza kuhappen kati ya Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, ambapo mpaka sasa hivi watu wameshindwa kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Tanasha Donna na Zari the Boss Lady. Ila bana kwamba inatakiwa kwanza tujifunze kitu kutokana na Zari the Boss Lady. Kitu alichokisema ni kwamba inatakiwa kwanza uappreciate kitu ambacho ama uappreciate mtu ambaye ameshakufanyia mambo mema sana bila kusubiria mpaka eti uhai wake utakapofika. Hii yote inatufundisha kutokana na Zari the Boss Lady, ambapo tuliona aliweza kumpoteza mumewe ambaye aliweza kuzaa naye watoto wa watu ambaye anaitwa Ivan Semwanga, ambapo Ivan bana tuliona kabisa alikuwa anamtreat vizuri Zari the Boss Lady, lakini Zari mwenyewe hakutaka kutulia kwa Ivan Semwanga, hivyo kushindwa kuweza kukaa na Ivan Semwanga na kuweza kujichukulia 50 zake. Lakini watu wengi kutokana na jambo lilomtokea Zari the Boss Lady, watu wengi wamekuwa wakimsihi Tanasha Donna, na hata Zari the Boss Lady akiwa anaandika vitu fulani, ili mradi tu Tanasha Donna akiona vitaweza kumsaidia kumjenga na kutokata tamaa katika maisha yake. Kwa sababu gani? Unajua, anasema mambo mengi sana, au watu wengi wanakonsida mambo haya kwa sababu pindi ambapo utakuwa una mtu ambaye anakufanyia mema na ukawa haushukuru kwa wakati huu hapa, basi unakuta ni ngumu sana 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 kwa nyakati zijazo kushukuru ama kushukuru mtu huyo akiwa tayari ameshafariki. Basi Tanasha Donna na Zari the Boss Lady, kutokana na hayo yote ambayo yameweza kuhappen, ambapo kuna ujumbe Zari the Boss Lady aliweza kuandika Mei 26 mwaka wa 2020, ambapo alikuwa anamzungumzia mme wake ambaye alikuwa mme wake marehemu Ivan, ambapo alisema you still the good you got GOAT even after 3 years of your passing. Anaambia bana, yani wewe ni bado ni mtu muhimu sana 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 kwetu, ijapokuwa ni miaka 3 sasa imepita. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hapa inamaanisha nini? Hapa moja kwa moja Tanasha Donna pia inabidi ajifunze kwamba hata kama mtu mzima Diamond Platnumz wameweza ku break ups, na anaweza akaandika chochote kutokana na Diamond Platnumz. Unaweza kuandika chochote kwa mtu yoyote ku appreciate, kwa sababu mtu huyo kama unahisi kabisa amekusaidia au ni moja ya pati ya kufanya mafanikio yake akaenda hivi. Hivyo ni ngumu sana kujua. Kwa sababu gani? Unajua inakuwa ni ngumu ni kwa sababu watu wengi wanashindwa kukumbuka fadhila mapema mpaka pindi mtu atakapofariki. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakimshauri Tanasha Donna kwamba ni wakati wake, ni time yake hii hapa ya kujirudi kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Isiwe kesho na kesho kutwa hayupo ndipo uanze kutujazia madaftari ya kumpongeza, ya kumsifia mtu ambaye hayupo. Kama mtu yupo wa kusifiwa, basi inatakiwa asifiwe mapema kabla ya Mwenyezi Mungu hajachukua uhai wake. Basi mtazamaji wangu bwana, mambo ni mengi sana, lakini tu nina imani kabisa utakuwa una enjoy mambo haya yanayozidi kutokea, kwa sababu tunajua kabisa bana, siku zote Zari the Boss Lady na Tanasha Donna wamekuwa watu ambao hawapendani sana, kutokana tu kwamba ni mafahali wawili na ni watu wote ambao wanaonekana kabisa wakipenda, ambapo hawapendani. So basi kutokana na kitu kama hiki hapa, watu wengi huwafundisha watu wawili hawa kutokana na vitu ambavyo vinatokea. Yani kitu kimtokea Tanasha Donna, basi Zari the Boss Lady huambiwa ajifunze kupitia kitu cha Tanasha Donna, lakini Zari the Boss Lady pia huambiwa ajifunze kutokana na vitu vya Zari the Boss Lady. Hivyo basi watu wote kuwapambanisha watu hawa, lakini pia kuchukua maneno haya kumpelekea yule na yule kumpelekea huyu, ili mradi tu basi watu hawa waweze kuwa pamoja au waweze kuona kwamba dunia hii sote tunapita. Basi bana, Zari the Boss Lady aliweza kuendelea katika posti ile ambayo alimposti mume wake kwamba the game has never been the same since you left. Anamwambia bana, maisha ya hajakuwa tena au mchezo haukuwa tena kama vile mwanzo toka ulivyoondoka. Zari the Boss Lady anamaanisha nini? Kwamba maisha yale wakati Ivan yupo na wakati Ivan hayupo ni tofauti kabisa na sasa hivi, ambapo watu hao wakachukua hiyo wakaiweka kwa Tanasha Donna, ambapo wanaamini kabisa maisha ambayo Tanasha Donna alikuwa kwa mtu mzima Diamond Platnumz sio haya ambao Tanasha Donna yupo mwenyewe kama mwenyewe. Hivyo basi watu wengi wakawa wanalileti maneno ambayo alikuwa anaandika Zari the Boss Lady na kuanisha kwa Tanasha Donna, ambapo watu wengi wamesema ama wameona kabisa kitu hiki hapa pia Tanasha Donna kinamhusu, na pia angetakiwa aseme chochote hata kwa mwaka mara moja kuhusu kumpongeza Diamond Platnumz, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba bila Diamond Platnumz sidhani kama Tanasha Donna Oketch kuna mtu yoyote ambaye angemjua, kwa sababu Tanasha Donna tumeona kabisa alishawahi kufanya video vixen ya Alikiba, lakini kilichoishia hakuna mtu yoyote aliyetambua. Basi mtazamaji wangu, ikiwa inatakiwa tujifunze kutokana na watu tunaopitia na ku appreciate before watu hawa hawajaweza kuondoka katika dunia. Lakini bana, Zari the Boss Lady alisema December are no longer the same, I will balance here in SA and the same, pop borrow games not the same, your giving heart will never match you were the UN office for all, everyone else is just crowning or chasing clouds, your shoes are too big to fit or to fill. Continue resting in peace, champion. 3 years already, but it seems like yesterday. We love you and miss you always. The Don. Basi Zari the Boss Lady aliweza kuishia hapo kwa maneno mazito hayo ya ambayo yalikuwa yanasikitisha kwake na mpenzi wake ambaye alikuwa mume wake Ivan, ambapo watu wengi pia vile vile waliweza kwenda kwa Tanasha Donna na kumwambia kwamba Tanasha Donna inatakiwa ajifunze kutokana na Zari the Boss Lady kwa sababu yule ni dada yake. Hivyo Zari the Boss Lady yeye Ivan ndo mwanaume wake wa kwanza, na yeye Tanasha mwanaume wake wa kwanza ni Diamond Platnumz.
Hivyo ni vyema kabisa akawa anampendea mema au anaongea mema ya Diamond Platnumz before Diamond Platnumz hajaweza kupasi away, kwa sababu siku ambayo ataondoka atakuja kupata tabu sana na kitu ambacho anadhulumu moyo wake ama nafsi yake. Mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, lakini kutani on notification yako pia utakuwa umetisha sana.